Hayo yameelezwa na Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro Mhandisi Emmanuel Kalobelo, ambapo amesema kuwa kumekuwa na uhitaji mkubwa wa zao la mkonge katika soko la kimataifa na kuwataka wananchi kutumia fursa ya maonesho hayo kupata elimu ya jinsi ya kulima mkonge kitaalam na kuleta tija kwa taifa na mtu mmoja mmoja, pamoja na kuwasihi wakulima kutumia mfumo wa kuuza mazao kwa stakabadhi ghalani ili waweze kupata manufaa ya kilimo wanachokifanya. Maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki mwaka huu yenye kauli mbiu ya kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua kiongozi bora 2020 yanatarajiwa kufunguliwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi.
Maonyesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi maarufu kama Nane Nane kwa mwaka wa 2020. Napenda kuwajulisha kuwa maonyesho hayo kwa kanda yetu ya Mashariki inayohusisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani na Morogoro yamekamilika. Kupitia maonyesho ya mwaka huu, napenda kuwafahamisha wananchi kuanza kujielekeza na sio kutekeleza tu agizo la serikali, bali pia kuona fursa ya kilimo cha zao la mkonge, kwa kuwa kwa mujibu wa hali ya sasa zao hilo linalipa, kwani linahitajika sana nchi za nje. Ikumbukwe kuwa miaka ya 1960 mkonge ulikuwa ukiingiza au ukiingizia nchi yetu 65% ya fedha za kigeni nchini, na uzalishaji ulikuwa takribani 230,000 kwa mwaka. Mtakumbuka miaka ya 1970 uzalishaji ulianza kupungua hadi kufikia tani 19,700 kutokana na uwepo wa nyuzi bandia. Kwa sasa uzalishaji umefikia tani 30,000 kwa mwaka. Mikoa hii sasa tunahamasisha uuzaji wa mazao yetu ya wakulima kwa mifumo ya mazao ya stakabadhi ghalani, ambayo nikitoa mfano kwa upande wa Morogoro, kwa kweli mwaka huu wakulima wa ufuta wamefaidika sana, wamenufaika sana. Wakulima hawa kabla ya mfumo huu walikuwa wanauza mazao yao kwa ulanguzi kwa bei ya shilingi 600 mpaka 800 kwa kilo. Mwaka huu wakulima hawa wameanza kuuza kwa mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani kwa ulanga, bei imefikia mpaka shilingi 1750.